إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, enyi mlioamini, msifuate nyayo za shetani, na mwenye kufuata nyayo za shetani ajue kwamba shetani anaamrisha machafu, shetani anaamrisha maovu. Na lau si fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake juu yenu, asingetakasika yoyote katika nyinyi milele. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamtakasa anayemtaka, na Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unaamrisha tabia nzuri, na pia Uislamu unakataza tabia mbaya na kutahadharisha tabia mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wote kwa pamoja wametahadharisha na kukataza tabia mbaya. Na katika tabia mbaya ambazo Waislamu tumekatazwa nazo ni tabia ya kadhib, tabia ya urongo. Tabia hii ni tabia mbaya, tabia imekatazwa na Uislamu na kutahadharishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tabia ya urongo. Na sisemi kwa wafanyi biashara peke yao, bali nasema umuman, iwe ni mfanyi biashara, iwe ni mnunuzi, iwe ni mwanafunzi, iwe ni shekhe, iwe ni daia, Waislamu wote Waislamu ama wanakatazwa na kutahadharishwa na sifa hii ya urongo. Ndugu zangu Waislamu, wanasema baadhi ya maulama, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametaja neno hili kadhib mara zaidi ya 200, kutahadharisha na kuchukia sifa hii ya urongo. Allah ameitaja zaidi ya mara mbili sifa hii ya urongo katika Qur'ani. Mara nyingine anaitaja kwa njia ya kuikashifu sifa hii ya urongo. Mara nyingine anataja urongo kwa sifa ya kulani wale warongo Allah amewalani.
Na mara nyingine anataja hatima na mwisho mbaya wa watu warongo, sifa hii ya urongo. Ndugu zangu Waislamu, na urongo mkubwa sana ni kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo, kisha kumzulia Mtume sallam urongo. Huu ndiyo urongo mkubwa sana na ni urongo wa hatari sana. Kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo ni kusema jambo ni katika dini, kumbe si katika dini. Kusema Allah amehalalisha, kumbe Allah ameharamisha. Na kusema Allah ameharamisha, kumbe Allah amehalalisha. Kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo ndiyo urongo mkubwa sana na ndiyo urongo wa hatari sana. Lakini pia kumzulia Mtume sallam urongo ni katika urongo wa hatari sana. Kumzulia Mtume sallam urongo, jambo hakusema wewe unadai amesema, au jambo amelisema wewe unadai kwamba Mtume hajalisema. Allah subhanahu wa ta'ala akitahadharisha uongo huo mkubwa, qal waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhib wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Nani dhalimu mkubwa sana kuliko aliyemzulia Allah urongo? Waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhib wa huwa yud'a ila alislam. Baadhi ya kurasa wa huwa yad'i ila alislam, na huku mtu anajinasibisha kwenye Uislamu na anamzulia Allah urongo. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawapi hidaya watu madhalim waliozidhulumu nafsi zao kwa sifa hii kubwa mbaya ya urongo. Mubtadia ni warongo katika madai yao kwamba bid'a zao hizi ni katika dini, ni urongo. Uislamu haukuleta bid'a. Wanaingia katika aya hii, waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhib wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Uzushi si katika dini, wao wanasema ni katika dini. Mtu anajiweka karibu kwa Allah kwa uzushi, la hasha. Uzushi haukuletwa na Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Kadhalik Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitahadharisha watu kumzulia urongo, fil Bukhari anil Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna kadhiban alayya laysa kakadhibin ala ahad. Yaqulu sallam inna kadhiban alayya laysa kakadhibin ala ahad man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Mtume anasema inna kadhiban alayya laysa kakadhibin ala ahad, kunizulia mimi urongo si kumzulia yoyote urongo. Sio sawa. Sio sawa kumzulia mtu urongo na kumzulia Mtume sallam urongo, sio sawa. Inna kadhiban alayya laysa kakadhibin ala ahad man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Mwenye kunizulia urongo ajichagulie mahali pake motoni. Baadhi ya ulama wanasema faqad tabawwa maq'adahu minan nar. Mwenye kumzulia mtume urongo tayari amejichagulia mahali pake motoni. Ni hatari ndugu zangu Waislamu. Ni hatari ndugu zangu Waislamu. Kumzulia Allah urongo na kumzulia mtume urongo ni hatari kwa Muislamu, anajipeleka mwenyewe motoni. Ndugu zangu Waislamu, jambo la urongo ni jambo ambalo si la Waislamu. Wanafiki ndio katika sifa zao urongo. Makafiri, Mayahudi, Manasara ni katika sifa zao urongo, sio Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwataja wanafiki, qala idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni warongo, ni katika sifa za warongo za wanafiki urongo. Ayatul munafiqi thalath idha haddatha kadhab Wa idha tumina khan. Katika aya alama za wanafiki ni tatu. Mtume anasema akizungumza husema urongo, akiaminiwa hufanya khiana, akiahidi hukhalifu ahadi yake. Wa idha wa'ada akhlaf. Ayatul munafiqi thalath, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khan. Ni katika alama za wanafiki urongo, si katika alama za Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, inatosha kuwa urongo ni hatari, kwamba watu wakizungumzia urongo wanawazungumzia fulani na fulani ni katika warongo. Inatosha kwamba ni jambo hatari baya. Watu wanapozungumza urongo wanawaashiria mtu fulani na fulani ni mrongo kwa sababu ya urongo wake ulivyozidi. Wewe unaonekana katika mitandao unasema kwamba maiti amejigeuza, maiti aliposhwa akajigeuza mwenyewe, akajifanya mwenyewe kadha. Wewe unajitoa katika mitandao na kusema anayemzuru Sharifu ni kama amemzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min aina laka hadha? Urongo wa wazi. Ndugu zangu Waislamu, wanapozungumzia watu urongo wanamzungumzia mrongo kwamba ni fulani na fulani, akionekana barabarani huyu ni mrongo, amesema kadha kwa kadha, urongo. Inatosha kwamba ni duni urongo. Idha ndugu zangu Waislamu, si katika alama ya Muislamu urongo, ni katika alama za wanafiki, ni katika alama za makafir. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja makafiri kwa sifa nyingi, katika sifa zao hizi ni urongo. Walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhib wa aktharuhum la yaqilun. Ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah. Katika uzushi wao makafiri wasema Allah ana mtoto, wa innahum lakadhibun, na wao ni warongo. Sifa za makafiri ni urongo, si sifa za Waislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi anatakiwa aulinde ulimi wake na kusema urongo. Ni hatari Muislamu kusema urongo, hasa hasa urongo wa kumzulia Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu almusta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, alkadhib min alkabair, urongo ni katika madhambi makubwa, si katika madhambi madogo. Urongo ni katika madhambi makubwa. Fi sahihain an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljannah wa inna ar-rajula la yasduqu wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. Kaa chini wewe. Ni haramu kupishapisha watu wao waliokaa kule nje wana hawana akili. Wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna as-sidqa yahdi ila al-birr, ukweli unapelekea wema na wema unapelekea pepo, na mtu ataendelea kusema ukweli na kukusudia ukweli mpaka ataandikwa kwa Allah kwamba ni mkweli sana. Wa inna ar-rajula la yasduq wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa, mpaka ataandikwa kwa Allah huyu ni mkweli sana. Na kinyume chake, wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, urongo unapelekea kwenye fujur, uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, uovu unapelekea moto. Wa innar rajula la yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba.
Mtu atasema urongo na kukusudia kusema urongo mpaka ataandikwa kwa Allah ni mrongo sana. Kif? Vipi Muislamu wewe uandikwe kwa muumbaji wa kila kitu kwamba wewe ni mrongo sana? Utakuwa katika hali gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, wanasema baadhi ya maulama, urongo una sababu zake. Kusema urongo kuna sababu zake. Katika sababu hizo, qillatul khawfi min Allah ta'ala wa adamu muraqabatihi fi kulli daqiqatin wa jalila, kutomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila dogo na kubwa. Humuogopi Allah, humjali, kutomjali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayesema urongo anakuwa hamjali Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hajali adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adamul khawfi min Allah Ta'ala wa adamu muraqabatihi fi kulli daqiqatin wa jalila ni moja katika sababu za kusema urongo. Pia wanataja maulama katika sababu za kusema urongo, muhawalatu taghyiri alhaqaiq, ni kujaribu kubadilisha uhalisia. Jambo la haki wewe unajaribu kulibadilisha liwe la batil, jambo la kweli unalibadilisha kuwe ni urongo kwa sababu ya maksab duniawi, kwa sababu ya pato la kidunia, kwa sababu ya shahawat nafsia, kwa sababu ya hawa za nafsi. Jambo la ukweli unajaribu kulibadilisha liwe la urongo, jambo la haki unajaribu kulibadilisha liwe la batil. Muhawalatu taghyiri alhaqaiq. Lakini pia katika sababu wanazozieleza maulama, at-ta'awudu ala al-kadhib mundu sighar, ni mtu kuzoea urongo tangu utoto wake. Tangu utoto wake yeye amezoea urongo kwa wazazi wake. Wanasema na hili ni kutokana na malezi mabaya ya wazazi walivyomlea mtoto wao. Jambo hili la mtoto kuwa ni mrongo linatokana na wazazi wenyewe, wamemlea vibaya mtoto wao mpaka ameanza kusema urongo tangu utoto mpaka amekuwa mtu mzima na ndevu nyeupe bado anasema urongo. Malezi mabaya. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba mtoto anaiga wazazi. Mtoto anaiga wazazi wake katika vitu vingi, katika mambo mengi. Katika mambo mengi mtoto anaiga wazazi wake. Mzazi anapomwahidi mtoto wake, ukipasi mtihani wako nitakupa kitu kadhaa, asipompa mzazi yule ni mrongo, anaandikiwa urongo na mtoto anaiga urongo wake huo. Unapomwambia mtoto wako nitakununulia kitu kadhaa, usipomnunulia wewe ni mrongo, na mtoto tayari ameiga urongo wako huo, umemfundisha vibaya mtoto wako huyo. Yaqulu Abu al-Ala al-Mu'arri, wayansha'u nashi'u al-fityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Wayansha'u nashi'u al-fityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Mtoto anakulia katika sisi vile alivyozoezeshwa na baba yake. Baba akiwa mkweli, mtoto ataiga ukweli wake. Baba akiwa mrongo, mtoto ataiba urongo wake. Sisi wazazi tunatakiwa wa mwanzo tujitahidi na sifa ya ukweli na tujitahadharishe na sifa ya urongo, ili watoto wetu wawe wa kweli. Sisi wenyewe tuanze ukweli majumbani mwetu. Hakadha ndugu zangu Waislamu, watoto wanaiga mambo mengi. Mzazi akisoma Qur'ani, mtoto atasoma Qur'ani. Mzazi akifuta sigara, mtoto atavuta sigara. Ndiyo, mzazi umemfundisha mwenyewe mtoto wako, unamtuma mtoto akuashie sigara. Nini maana yake? Nini maana ya kumtuma mtoto akakununulie sigara? Si unamfundisha maasi ya kuvuta sigara, atavuta mpaka atavuta na bangi sasa. Ndiyo, wewe ndiyo chanzo, mzazi umechangia. Wazazi lazima tuwe wema, lazima tujilazimishe tuwe wema ili watoto wetu waige wema wetu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umehalalisha urongo aina tatu. Urongo wa kusuluhisha baina ya watu au baina ya familia. Watu wameteta, Wamegombana, unakwenda kusuluhisha baina yao. Yajuzu wewe kusema urongo na kuwaambia hawa kwamba wale wanakusifuni vizuri, wanakuombeeni kheri, wale wanakutaja wema, na wale pia unakwenda kuambia vile vile, hapana, wale watu sio wabaya, nimewasikia wakakutajani nyinyi kwa uzuri, kwa ajili ya islah baina nnas. Ni urongo lakini hauna madhambi, sio maasiya, urongo wa halali. Kadhalik fil harb, urongo katika vita ni mubah, unaruhusiwa urongo katika vita. Alharbu khud'a, tunasema alharbu khud'a, vita ni udanganyifu. Unaambia maadui sisi tupo 10,000, kumbe mko 1,000 tu, kwa ajili ya kuwatia hofu wale maadui. Alharbu khud'a, urongo huo unaruhusiwa na si maasi wala si madhambi. Kadhalik hadithu rajuli ma'a imra'atihi wa hadithu almar'ati ma'a zawjiha, mazungumzo ya mwanamume na mke wake na mazungumzo ya mke na mume wake, wanaweza wakasemana urongo. Mume anaweza akamsemea urongo mke wake kwamba hakuna mwanamke mzuri duniani kama wewe, kumbe sio kweli, ni urongo, lakini inajuzu kwa ajili ya kuleta mahaba na mawadda baina yao. Hadithu rajuli ma'a imraati wa hadithu almar'ati ma'a zawjiha. Isiyo kwa hizi aina tatu urongo ni haramu na ni katika madhambi makubwa. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.